Kwa jina naitwa Ali Sheikh, chairman wa Marikiti Traders Association. Leo tulikuwa na shida ya kwamba kuna ghorofa ya flat tatu ambapo ili karibu kubomoka, bado hajabomoka, lakini iko dalili ya kubomoka sana kabisa, kwa sababu ili isidhuru watu ama wasilete maafa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika eneo la Marikiti na kama mnavyoona umma huu wa watu wamekuja baada ya kusikia tukio la jumba hili mnaloliona hapa limeonyesha ishara ya kuporomoka, na alhamdulillah watu wameweza kufanikiwa kushuka, isipokuwa tu tuna habari kuwa kuna mama mmoja bado hajateremka, mama wa miaka 70. Labda ni kweli ama ni vipi?
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Ali Sheikh Adan, chairman wa Marikiti Traders Association. Ni yale ambayo vile ambayo wamesema kijana wangu ya kuhusu kuna nyumba ambayo imeonyesha dalili ya kubomoka anytime ama kuvunjika anytime, na tumepata nafasi ya kutoa wale ambao walikuwa wanafanya biashara ndani, na alhamdulillah hakuna mpaka sasa hakuna mtu ambaye amedhurika ama amekufa inshallah, na tunatarajia isilete maafa zaidi ili, na tunaomba serikali ya county ama national government ishughulikie namna ambayo hiyo nyumba inaweza kuwa safe, inaweza teremshwa ikiwa sawa sawa. Manjinia ama nini, tunaomba wateremshe nyumba kabla hajasababisha maafa ama hajaangushia manyumba mengine ama hajaleta madhara kwa wengine. Inshallah, alhamdulillah, ile mama ambayo inasemekana kwamba iko juu, tumemtuma vijana ambao waende wakashughulikia ama kama yuko bado hatujapata ripoti. Kuna vijana ambao wako juu sasa hivi wanaenda kuhakikisha kama yuko ama hakuna. Inshallah tutapata jibu sasa hivi.
Basi ndugu zangu watazamaji, dua kwa wingi, na pia kama alivyosema engineer, sio chairman wa
Marikiti Traders,
na pia ni kama alivyosema chairman wa Marikiti hapa ya kuwa wale wote ambao wanahusika na kuweza kusaidia mambo kama haya basi wajitokeze, tusiongoje mpaka hasara.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.